Kama kutakuwa na ngoma yoyote nimesahau katika hizi ngoma tano kali kutoka kwa Pitbull, ukinikamata ruksa unipige, niko tayari. Nafasi ya tano ni International Love, wimbo uliotoka mwaka 2011, na hapa Pitbull aliamini katika kipaji cha Chris Brown. Ni moja kati ya wimbo ambao uliandikwa kama sifa kwa wanawake wazuri kutoka miji tofauti tofauti duniani. Humo ndani ukisikiliza vizuri, Los Angeles imo, Miami ipo, pamoja na New York na miji mingine tofauti. Hii ni miongoni mwa ngoma ambayo ilifanya vizuri sana katika chart mbalimbali duniani pamoja na kuweza kubeba tuzo kadhaa. Nafasi ya nne ni On The Floor, ambapo humu ndani Pitbull alimrudisha tena Jenniferlopez. Ngoma hii ilitoka mwaka 2011 na akati inatoka iliweza kufika hadi nafasi ya tatu kwenye zile chart za Billboard. Kitu ambacho watu hawakijui, siri kubwa ya Pitbull kuweza kutrend kwenye hii ngoma kipindi hicho ilikuwepo ni sampling ambayo aliifanya kwenye ngoma ya Lambada. Nafasi ya tatu katika hizo ngoma tano kali ilikuwepo ni Rain Over Me, ambapo humu ndani Pitbull aliamini katika kipaji cha Marc Anthony. Ni miongoni mwa ngoma ambayo ilimpa heshima kubwa sana kwa watu wa Kilatino na mpaka wengine kumuita mfalme. Ngoma hii bwana iliweza kumpa umaarufu mkubwa Pitbull kwa sababu aliweza kushuti video ya ngoma hii katika jangwa la Yucca Valley huko California. Ni miongoni mwa ngoma ambayo Pitbull humo ndani kavaa suti sana. Nafasi ya pili ni Timber. Ngoma hii bana, hizo melody ambazo unazisikia humo ndani ni melody za mdomo ambazo zilikuwa sample kutoka kwenye ngoma ya San Francisco Bay ambayo ilitoka mwaka 1978, ngoma ya kwake Lee Oskar. Na kitu ambacho hukijui kutoka kwenye hii ngoma ni kwamba ngoma hii alitakiwa akae bibi Rihanna, lakini kutokana na ubizi ambao alikopo nao kipindi hicho, kwa sababu alikuwa na collaboration anaiandaa kati yake yeye na bibi Shakira, hivyo Pitbull akaona sio vibaya sana kama ili pande nikimgeia Timber. Na in case you don't know, kwa mwaka huu 2013 ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambayo ilifanya vizuri ile kinomanoma na kuweza kukaa nafasi ya kwanza kwenye chart za Billboard. Give Me Everything ndo nafasi ya kwanza katika zile tano kali za Pitbull. Humu ndani Pitbull alishirikiana na Ne-Yo, Afrojack pamoja na Nea. Ni miongoni mwa ngoma ambayo ilimfanya Pitbull kwa mara ya kwanza kushika nafasi ya kwanza katika Billboard Hot 100. Lakini si hivyo tu, aliweza kuuza mamilioni ya nakala kutoka kwenye ngoma hii. Ndiyo ngoma iliyomtambulisha Pitbull duniani kote. Sasa emsogee kwenye upande wa comment hapo chini, alafu niambie kuanzia nafasi ya tano mpaka nafasi ya kwanza katika zile tano kali za Pitbull ni ngoma gani ambayo sijaitaja? Lakini pia uniambie ukinikamata utanipiga kwa lipi? Mimi niendelee kufahamika kama Dejumbo, toto la kipare lenye bwembo na nyodo. Until next time,